Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, big respect kwa Dogo Dimpo. By the way, namzungumzia Ommy Dimpoz. Jamaa ametrend sana ama ana trend sana kupitia kwenye page za Instagram baada ya ni kama ki challenge fulani hivi cha utoto hivi, yani amejigeuza kuwa mtoto, alafu kuna baadhi ya vitu anavizungumza zungumza nini, kwa hiyo amejipachika jina la Dogo Dimpo, yani Ommy Dimpoz sasa ni Dogo Dimpo. Zina trend sana hizo clip kupitia kwenye page za Instagram, lakini pia ukipitia kwenye page yake ya Instagram ya Ommy Dimpoz utakutana nazo. Sasa mwendelezo wa klipu hizo zimefanya kuonekana kama Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz sasa hivi maybe wameanza kuwa washikaji ama ni watu ambao wameanza kurudisha ule ushikaji wao wa zamani kupitia kwenye hizo hizo clip za Dogo Dimpo. Sasa nitakufahamisha jinsi ambavyo ilivyo. Karibu sana unijoin kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie asante kama ulishakwisha kusubscribe, maanake ni kwamba unaendelea kuweza kufikiwa na information zote za kiburudani kupitia hapa Dan Digi TV. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Dogo Dimpo, Ommy Dimpoz ametrend sana na nimependa by the way ka ubunifu ambako ameamua kuweza kutumia, yani ametengeneza challenge fulani hivi ya utoto ama ni kama mtoto hivi Ommy Dimpoz, lakini ni clip inaonekana ni mtoto, ni yeye mwenyewe, lakini unafahamu mambo ya teknolojia sasa hivi, hizi application na nini zimekuwa nyingi na nini, kwa hiyo kuna vitu vingi watu wanaweza kuweza kuvifanya. Sasa Ommy Dimpoz ameamua kuweza kuitengeneza hiyo ya Dogo Dimpo na kuzungumza mithiri ya mtoto hivi ama namna ambavyo mtoto unajua akiwa anakuwa hivi vile ambavyo huwa anakuwa anazungumza, ni mtu ambaye pengine anaweza kuwa anasema vitu vingi sana vinavyomuhusu baba yake kwa mama, unafahamu vile, ama mtoto kumwambia baba vitu ambavyo pengine mama huwa anavifanya hivyo. Ndo clip ambazo anazitengeneza Ommy Dimpoz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa recently ambayo ina trendi ni ambayo ameifanya, anazungumza na mama yake kwamba baba yake kama anampelekesha hivi baada ya kubaki yeye pamoja na baba yake nyumbani. Sasa baba anampelekesha sana Ommy Dimpoz na anamwambia bora mama arudi, lakini jamaa Ommy Dimpoz ama Dogo Dimpo amemwomba babake hela ya sikukuu na amnunulie pia nguo za sikukuu, lakini anawaza sasa kwamba kama mzee ataenda kumnunulia atamnunulia mabwanga na buti kubwa kama lile la Jeje. Ndivyo ambavyo Ommy Dimpoz anazungumza ama Dogo Dimpo ama kila ambacho anakizungumza. Sasa baada ya utani huu ambao umekuwa unaendelea na Ommy Dimpoz kufanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kuna clip tena nyingine alishawahi kuzungumzia pia kwamba si yule bosi wake ambaye anavaa suruali kubwa na buti la Jeje. Imekuwa hivyo. Kwa hiyo ni utani ambao unaendelea ama Ommy Dimpoz anafanya hivyo, na Jeje imetajwa sana ama buti hilo linatajwa sana, lakini pia mabwangwa kitu gani mabwanga ambayo anayavaa Diamond Platnumz pia yanazungumziwa sana. Sasa klipu hizi zimetengeneza mjadala kwamba inawezekana kwamba ushikaji kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz umerudi ama ni watu ambao sasa hivi maybe wameanza kuwa karibu. Na kumbukumbu vizuri, mambo yalikuja kuvurugika kipindi kile ambako kuna vitu vingi vilikuwa vikaendelea. Ommy Dimpoz akaposti kupitia kwenye Instagram yake kuhusiana na issue za mama yake mzazi na Diamond Platnumz, na pale ndipo ambapo shughuli iliharibikia hapo ama kila kitu kiliharibika hapo, ushikaji ukafutika na ule ukaribu ambao walikuwa nao pia ukafa, niseme hivyo. Na Walikuwa wakiroll, yani ulikuwa ukimwona Diamond Platnumz lazima umuone Ommy Dimpoz, yani kila sehemu ambayo Diamond atakuwepo basi Ommy Dimpoz atakuwepo. Safari nyingi sana pia ambazo Diamond Platnumz alikuwa akisafiri alikuwa na Ommy Dimpoz kipindi hicho. Pia walikutanishwa na Prince Dully Sykes na mzungumzia Brother Man kwenye wimbo nafikiri ulikuwa ni unafahamika kama Utamu, na ule wimbo kwenye ile title kwa maana ya mwenye wimbo zimeandikwa pale Dully Sykes, Dimpoz, Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa ni triple D, wenyewe walijiita hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao walishafanya kazi ama walishakutana na nini, kwa hiyo walikuwa na ushikaji wa hivyo. Lakini pia waliwahi kukutana kwenye kazi ya msanii kutokea Kenya na mzungumzia Victoria Kimani. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wapo karibu sana kwa kipindi hicho, lakini ilivyokuja kuweza kutokea hiyo ndo ushikaji nafikiri ukawa umekufa ama kila kitu kikawa kimemalizika. Sasa utani huu ambao Ommy Dimpoz anaofanya, by the way ni utani tu, lakini ni vitu ambavyo vinafurahisha, yani ukifuatilia kuhusiana na hiyo ambayo naizungumzia ya Dogo Dimpo. Hebu pata time ingia kwenye Instagram ya Ommy Dimpoz, ndio utanielewa vizuri kuhusiana na hiki ambacho ninakizungumza. Zipo hizo clip za Dogo Dimpo. Kwa hiyo utani huu ambao Ommy Dimpoz ameendelea kuweza kufanya kuhusiana na Diamond Platnumz ndio ambao umeleta connection ama umeanza kutajwa kwamba inawezekana ule ukaribu na ushikaji umeanza kurudi ama jamaa wamerudi kama zamani kupitia kwenye hizo page za Instagram ama kila ambacho kinaendelea. Na so far pia Diamond ni mtu ambaye sasa hivi ndo anavaa hayo masuruali ambayo yanaitwa mabwanga, yani suruali kubwa hivi pamoja na lile buti lake la jeje, kiatu maarufu sana. Nafikiri kama kuna mtu angeweza kutumia hii nafasi angeweza kutengeneza brand na nini kuweza kuleta viatu kama vile, nafikiri angeuza sana kwa sababu ya umaarufu ambao kiatu hicho kimeweza kujipatia. Buti la jeje maarufu sana kwa sasa hivi baada ya Diamond Platnumz ambaye pia amekuwa akionekana nalo mara nyingi amelivaa. Sasa Dogo Dimpo hataki hilo buti, lakini pia hataki kununuliwa nguo ambazo ni kubwa, yani mabwanga hayo ambayo yeye anayazungumzia. Kwa hiyo tusubirie, inawezekana kuna chochote ama ni kweli wameanza kuwa kama zamani ama ushikaji umerudi kama zamani. Inawezekana kuna chochote ambacho kinaweza kikawa kimeweza kutokea, kwa sababu pia hakuna vitu ambavyo huwa haviishi. Vitu vinaweza kuzungumzika ama watu wanaweza wakakaa wakazungumza na mambo yakaisha. Lakini kwenye ukaribu ambao walikuwa nao Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz, najaribu kupitia hapa kuangalia kama kuna kazi ya Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz, sioni, mbali tuna kwamba walikuwa ni watu ambao wakiroll sana. Kwa hiyo nafikiri kama isingetokea zile tofauti na yale mambo ambayo yalisababisha ushikaji wao ukavunjika, pengine kungekuja kufanyika ngoma kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Na wakati ule pia Ommy Dimpoz alikuwa wa moto sana, ama alikuwa ni msanii ambaye ana hit song na nini, kwa hiyo ilikuwa inawezekana pia kuweza kufanyika hilo. Kwa hiyo inawezekana kwa sasa hivi kama ushikaji utarudi pia, maybe tutarajie kuweza kuwaona kwenye kazi ya pamoja ambayo ndio inaweza kuweza kumaliza sasa zile tofauti zao, ama wanaweza kuweza kutangaza kumaliza kila kitu ambacho kimewahi kuweza kutokea. Nafikiri itakuwa ni kazi nzuri pia, kwa sababu hata Ommy Dimpoz na muamini kwenye uwezo wake, ni msanii mzuri, ni mtu ambaye pia ana uwezo wa kuweza kutengeneza hit song, ana hit song nyingi tu. Kwa hiyo si mtu wa kusema kwamba anabahatisha akikaa kwenye wimbo, tena na Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ameteka watu wengi zaidi ama ametengeneza mashabiki wengi sana. Kwa hiyo kama wakija na kitu cha hivyo pia nafikiri itakuwa ni jambo la msingi na itakuwa inapendeza. Alafu pia hata game itachangamka. Sasa hata kama ni kazi watu watatamani sana kuweza kuona kwamba kuna kitu gani humo cha tofauti ama watakuwa wameimba nini, vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kuweza kutokea. Kaa karibu na mimi, nitakuwa na kufahamisha details na information nyingi tu ambazo zinaendelea kuweza kutokea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje Ya Bongo. Lakini this time hebu pitia kwenye Instagram ya Ommy Dimpoz alafu kamwangalie Dogo Dimpo ambaye yeye hataki buti la jeje pamoja na yale masuruali ambayo ni mabwanga. Then utarudi kuweza kuniandikia maoni yako au mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea cha Dogo Dimpo. Nikukumbushe pia muhimu kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili uwe unaweza kufikiwa na information hizi na nyingine nyingi tu ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Unaweza kunimention na kunifollow kwenye Twitter na utakuwa huru zaidi, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili fresh zaidi. Muombe Mungu sana, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.